Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wilaya ya Kigoma imemhukumu kifungo cha maisha jela na viboko 5 kwa mujibu wa mahakama ya viboko 5 na yes, kwenye makalio
Bila kushika. Kwenye makalio. Bila kushika.
hukumu kifungo cha maisha jela
Mwalimu Nyerere anasema viboko 12 wakati unaingia,
na viboko 12 wakati unatoka.
wakati unatoka.
Yeye. Kwa hivyo viboko vitano
Sasa yeye vingapi? Yeye ni vitano, wakati anaingia, wakati anatoka.
itakuwa watavigawanya labda vitatu wakati anaingia, lakini ilielezwa kwamba amehukumiwa hicho kifungo na viboko 5 Bwana Caleb Charles, mkazi wa Manyovu wilaya ya Buhigwe, ambapo yeye Bwana Charles ana miaka 40, ni mkulima, lakini pia inatajwa kwamba ni mganga wa jadi.
Oh. Sawa.
Inadaiwa yes, hukumu hiyo imetolewa na hakimu mfawidhi wa wilaya ya Kigoma Eva Mushi, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 3 Septemba mwaka 2023 Bwana Charles alifika kwenye familia ya Muhanga, binti wa miaka 10, mwanafunzi, na baada ya kufika kwenye familia hiyo, kwa vile walikuwa ni ndugu, akamwambia kwamba watoke aende kuonana na wadogo zake, kwa maana yule mshtakiwa kwamba alikuwa na wadogo zake.
Sangoma.
Akamwambia yule Muhanga, yeye na mdogo wake, kwamba tuongozane mkawaone wadogo zangu. Sasa walipofika eneo ambapo mshtakiwa alidai Bwana Caleb Charles alidai kwamba wadogo zake wapo, ilikuwa ni kwenye moja ya guest sitaitaja, licha kwamba ilitajwa, lakini kwa kiusalama nadhani nisitaje. Guest, nyumba hii ya kulala wageni, alipofika pale wale wadogo zake hawakuwepo, kwa maana kwamba inaonekana alikuwa na dhamira ya kutenda kitu kibaya, aliwadanganya. Baada ya kufika pale hawakuwepo, ndipo akatekeleza kitendo hicho cha ubakaji mbele ya mdogo wa Muhanga. So alienda kwenye nyumba ya kulala wageni akidai kwamba pale ndipo wadogo zake wapo, kwamba njoni muwaone.
Kwa wadogo zake wanaishi, walikuwa aliwaambia wanaishi guest.
Yeye aliwaambia twende mkawaone walipo wadogo zangu.
Hii ndio hatari ile.
Walipofika pale wadogo zake hawakuwepo, ndipo akaamua kutekeleza kitendo hicho cha ubakaji mbele ya mdogo wa Muhanga.
Kwamba tu.
Baada ya hapo, unajua Bwana Philbert, ukishatenda kitendo cha kinyama, binti huyo, mashahidi upande wa mwendesha mashtaka kwa maana ya jamhuri walikuwa ni 7. Mdogo, lakini pia mdogo wa Muhanga, Muhanga mwenyewe na wengine, ikiwemo ushahidi wa daktari ambao pasina shaka baada ya mahakama kufanya baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi wa pande zote mbili, hasa upande wa jamhuri ulionyesha kwamba mtoto yule binti alibakwa. Alibakwa na pasina shaka Bwana Caleb Charles ndo alitenda kitendo hicho. Kwa hiyo baada ya hapo upande wa mwendesha mashtaka ambaye ni ulikuwa ukisimamiwa na Nestor Kayula ulieleza kwamba inatakiwa mshtakiwa apewe adhabu ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Kwa hiyo
Ndipo mahakama sasa ilipompa nafasi ya kujitetea Bwana Caleb Charles. Pamoja na mambo mengine hakuweza kuchallenge ule ushahidi ulioelezwa.
alijiteteaje mwamba
Alijitetea kwamba yeye ni yatima na ana wadogo zake wanamtegemea.
ambao ndo hawa wako guest?
Sijui kama ni hao. Yeye alijitetea kwamba ni yatima na wadogo zake wanamtegemea. Bila shaka alikuwa akihitaji walau apunguziwe adhabu, lakini mahakama pasina shaka chini ya Eva Mushi ikaamuru afungwe sasa kifungo hicho cha maisha jela, viboko 5, ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaofanya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto.
Okay.
Ikawa hivyo. Kwa jana akapelekwa
Jana akasukumwa ndani.
ndani.
Sukuma ndani
Hicho ndicho kilichojiri.
mahakamani.
Kwa hiyo jamani, wapo ambao acheni kumalizana. Mtoto wako kabako, wewe unataka mmalizane huko, pelekeni panapohusika. Jamhuri ipo, itakuwa upande wenu. Sasa tunadanganyana, tunamalizana sisi kwa nipe 200,000 tunamaliza, mnatulia.
Haki itapatikana.
Acheni na mambo hayo.
Kabisa.